Tumefanya kazi vizuri, na katika kufanya kazi kukwazana kupo, aidha kwa lugha, kutembea, lakini pia ni wajibu wa kusameheana na kutakiana kila la kheri. Mwenyezi Mungu akitujalia basi tutakuwa tena, maana wote hapa wanasema tunatiania, eh? Lakini waliotiania wasiokuwapo sisi tunasema ndio kutetea. Kwa hiyo mstahiki tutarudi tena Mungu akitujalia, na tutakaporudi tutakuwa wote pamoja. Lakini kama alivyokwisha kusema Mheshimiwa Doto, kama kutakuwa na mabadiliko basi wote ni viongozi na tunatokea kwenye chama chetu. Lakini mimi nitumie fursa hii kuipongeza serikali ya Chama cha Mapinduzi na hususan Mheshimiwa Rais. Tulikuwa na kero kubwa ya barabara. Barabara kutoka Kibada kwenda Kimbiji, Pemba Mnazi ilikuwa kero kubwa sana, na Mheshimiwa Rais kaweka fedha pale za kutosha na barabara iko kwenye kasi kubwa. Sijui kigezo kilichotumika hapa, nimeona 15%, lakini nafikiri iko zaidi ya 15, kwa sababu hata sasa hivi ukitembea unalala na usingizi japo lami bado, kila kitu kiko vizuri. Lakini wakandarasi wale pia tuwapongeze, kadri walivyopata mtikisiko wa mvua, basi uharibifu ukitokea na wenyewe walikuwa wanakuja wanarekebisha. Lakini shule za kutosha, Mheshimiwa Mkurugenzi, lakini niombe TARURA, afisa wa TARURA wazitizame barabara zetu za ndani, ziliharibiwa sana tulipoondoka. Inawezekana wengine tukawa mwiba mkubwa kwa sababu barabara hazipitiki. Mtusaidie ili tuwe pamoja. Na nyie pia mfanye maombi na sisi mtuombee turudi. Atakayerudi pia mtafanya naye kazi, lakini tuombeeni sie turudi, kwa sababu unajua akija mtu mpya basi kuna mambo mapya inawezekana pia yakaleta shida. Haya nayasema natoka moyoni, lakini na mimi nawaombeeni kwa kipindi cha mpito mfanye kazi vizuri, lakini na sisi pia mtuombee. Waliokwenda makanisani wapige magoti, wale ndugu zetu warudi, mtuambie hivyo. Waliokwenda msikitini watakwenda kusujudi, watuambie ndugu zetu wale warudi, angalau tuwe wote pamoja. Lakini vipongeze pia vyombo vya dola, vyombo vya usalama wa wilaya wamefanya kazi vizuri kwa kila maeneo. Na washukuruni wote, asanteni sana. Mungu atubariki, tutakuja tuonane tena. Asante.
Kwa kazi kubwa na ushirikiano mzuri sana mlioweza kuonyesha jinsi ya tulivyokuwa tunalea wananchi wetu. Endeleeni kufanya kazi hizo kwa bidii kabisa kumwezesha kupata rais tena kura nyingi, mama yetu Mama Samia, kwa kazi kubwa naye pia alizotusupport katika kutimiza malengo yetu. Endeleeni kuonyesha kama kweli kazi inaendelea kama slogan yake jinsi ilivyo. Lakini la pili na la mwisho, napenda kutoa shukrani zangu pia kwa kuniruhusu kuwa naibu meya kwa muda wote niliofanya kazi na nyinyi. Nimekuwa kiungo, nimeshirikiana vizuri na wakuu wangu wa idara na vitengo na wataalamu mbalimbali, nimeshirikiana vizuri na madiwani wangu. Madiwani wangu shukrani sana kwa kunichagua kwa kipindi chote. Mnisamee pale nilipokosea na nimejifunza mengi. Nilivyoingia na ninavyoondoka ni tofauti sana. Nimejifunza sana mambo mengi kupitia pia kwa bosi wangu hapa mstahiki meya, kwa mkurugenzi ambaye ni mkweli mno, lakini zaidi ni kwa madiwani wangu pia na kwa viongozi wa chama. Natoa shukrani tena, na Mungu akiniwezesha kurudi tena, nafasi yangu naibu meya iendelee kuwepo jamani. Nafasi yangu nikirudi tu, mtu atakayechukua fomu anatafuta vita.
Mheshimiwa Mkurugenzi, kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu, cha msingi kwanza mimi nakushukuru sana wewe na ofisi yako yote na wataalamu wako wote. Pemba Mnazi kiukweli ulitufanya kama kuwa ni watoto wa mwisho. Maana yake watoto wa mwisho wanadeka. Kiukweli umetudegesha kwa kiasi kikubwa sana. Miradi iliyofanyika Pemba Mnazi, ofisi ya mkurugenzi niwahakikishie, toka nchi hii ianzishwe miradi ile haijawahi kwenda Pemba Mnazi. Lakini ninavyozungumza na wewe, hata wakikaa wananchi 400, mimi ya Mlinga nikawa huyu mmoja, nina majibu ya kuwajibu. Kwa hiyo mkurugenzi, kwanza ni kushukuru sana. Lakini nimekuwa nafanya kazi kwa ukaribu kabisa ofisi ya utumishi, nani afisa utumishi, mimi nakushukuru sana. Nimekuwa nakuja ofisini kwako, sina hata sababu ya kupiga hodi. Nikikupigia nakwambia niko mlangoni, unafungua, tunayapanga mambo ya kimaendeleo. Lakini DMO, kwa ukweli mimi niendelee kukushukuru. Nilikuwa nakupigia hata simu saa 8 usiku, Unapokea. Sio utaratibu mzuri, lakini ni mahaba makubwa mlionayo kata ya Pemba Mnazi. Na afisa utumishi ni kushukuru sana. Mimi mtendaji wangu tipu hii umeniletea mtendaji wa ukweli, na tunafanya kazi kwa kushirikiana, na mimi najua anapigwa madongo sana, lakini naamini wewe unalijua kwa nini anapigwa madongo. Mti wenye matunda ndio unafanyaje? Unashambuliwa. Na ndugu zangu wataalamu, niwahakikishie, tuombeeni dua sana turudi, kwa sababu Waswahili wanakuambia chizi unayemjua ni tofauti na chizi mpya. Otherwise nishukuru sana na niombe Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kurudi kwenye baraza.
Kwanza tunashukuru kwa kutoa fursa hii ya mwisho ya kumalizia baraza letu hili la halmashauri ya manispaa ya Kigamboni. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Najua Mheshimiwa Mwenyekiti, kumaliza kipindi hiki cha miaka 5 ni safari ndefu. Mheshimiwa Mwenyekiti, unajua baraza letu tumepoteza wajumbe wawili. Mungu awarehemu huko waliko. Mheshimiwa Sanya ambaye tulikuwa naye hakumaliza kipindi cha miaka 5. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumempoteza mheshimiwa mbunge wetu ndani ya manispaa yetu ya Kigamboni, Dr. Faustin Ndugulile, hakumaliza miaka 5. Leo sisi wenye pumzi tunaomaliza miaka 5 ni jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu. Ni kipindi kirefu, kina mambo mengi, lakini mwenyewe Mwenyezi Mungu ndiyo aliyotufikisha miaka hii 5. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili nimshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kwa weledi wake wa kuiongoza nchi hii kwa utulivu na upendo, lakini la pili utaratibu wa kushusha miradi chini, ambapo leo tunatoka na alama, Mheshimiwa Mwenyekiti. Tunatoka alama ya Mheshimiwa Rais, lakini tunatoka alama la baraza la madiwani, lakini tunatoka alama na diwani wa kata ya Vijibweni kwa yale ambayo yamefanyika ndani ya kata yangu ya Vijibweni. Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo ni jambo la kushukuru, lakini nakushukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, wenye duka kipo katibu wangu wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wao ndio wenye ilani. Sisi ulikuwa wajibu wetu kuisimamia na kuyafanya yale ambayo chama kinataka tuyafanye, ambapo leo tunamaliza miaka 5 tumefanya na alama tumeiacha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye baraza lako la madiwani tumefanya kazi na hao watumishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, jana wakati kwenye kamati ya fedha tulizungumza, Mheshimiwa Mwenyekiti, watumishi hawa ambao tuko nao wapo tulianza nao miaka 5, lakini leo aidha kwa uhamisho, aidha kwa rehema ya Mwenyezi Mungu hatuko nao, lakini wapo walipokea kijiti katikati, leo tuko nao. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuwashukuru sana watumishi, tumefanya nao kazi vizuri, tumeshirikiana nao, na ndio maana yale yaliyofanyika kule kupitia usimamizi ofisi ya mkurugenzi na mkurugenzi wetu Mr. Kiwale, kwa jinsi ambavyo tumefanya naye, tumedumu naye kwa miaka 5. Kama kwazo la hapa na pale ni kwa nia njema, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nia njema ya kufanya halmashauri yetu ya manispaa ya Kigamboni iweze kusimama, kwa sababu sisi ni vipaza sauti vya wananchi, sisi ni washauri wa halmashauri hii. Tuliyasema, tulizungumza kwa nia njema ya kuimarisha halmashauri yetu. Leo halmashauri yetu imepata hati mfululizo toka tunaingia madarakani. Laiti tungekuwa tumekaa kimya, Mheshimiwa Mwenyekiti, tusingefikia kwenye hali hii. Nikushukuru wewe Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kwa utulivu wako ndani ya baraza hili, kwa utaratibu wako wa kuangalia huyu ni wangu, huyu ni wangu, wote ni wako. Ulikuwa na fair, ulitusikiliza, ulitupa nafasi. Lakini kuna baadhi ya maeneo Mheshimiwa Mwenyekiti tulikukwaza, lakini kwa uwaridi wako na mkurugenzi wako mlisimama mkaisaidia baraza hili, tumevuka vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mungu akupe rehema. Na najua kipindi tunachoenda nacho ni kipindi kigumu, wote sisi waheshimiwa. Najua hilo ni changamoto pia ambayo tutakuwa nayo.